Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa zote ambazo tunataka kwenye mitandao ya kijamii. Team Tanasha wao pia wameamua kuchukua picha ya Tanasha Donna Oketch na kaamua pia kuizungumzia kwamba huyu mdada anapenda private life, jamani mwacheni. Ameamua yeye kufanya co-parenting kutoka akiwa mbali, lakini si kwamba anajificha. Lakini Team Zari, Team Tanasha wenyewe wanasema kwamba yeye hataki show bwana Diamond, ndio maana ameamua kujiweka mbali sana. Ameamua kukaa mbali, hataki kujionyesha onyesha na mfuatafuata Diamond kila sehemu. Lakini Team Zari wenyewe wanakuambia kwamba hapana bana, huyu mwanamke hana nyota, hapendwi na Diamond. Angekuwa ni Zari kwanza lazima awaambie Wasafi wote wailishe vipindi kwenye Wasafi Media, uende airport familia nzima. Kama Diamond atakuwa na kazi atatuma mabodyguard na baadhi ya ndugu ataenda kumpokea Zari the Boss Lady. Lakini kwa sababu huyu hapo mwanamke Tanasha Donna Oketch hana nyota, ndio maana amekuja kujificha ficha. Alitegemea labda naye atapata mapokezi kama yale ambayo alikuwa anapata Zari the Boss Lady, lakini wapi. Sasa Team Zari wamekuja kupost hiyo picha ya Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba mwacheni shogangu aishi a private life, afa akacheka. I thought she is cooperating from a distance. Mwacheni afanye hayo ambayo anataka kuyafanya. Wanasema kwamba si alisema atamtuma NJ na nyanya yake au inakuwaje? Si alisema kwamba atamtuma NJ na bibi yake. Wanasema nimecheka kwa nguvu aisee. Wanasema kwamba labda kama anamaanisha nyanya za hapa gengeni kwetu. Wanasema kwamba is a saying tough action. Anaongea kirahisi lakini matendo yanakuwa ni magumu kuyafanya. Afikiri ni rahisi kuacha mtoto peke yake TZ. Wanasema hawezi huyo, anatafuta mimba ili ampe NJ kaka au dada. Wanasema kwamba ahia anatafuta dada ili apendwe kama T. Wanasema kwamba T is special one can break that bond. Wanasema kwamba okay, wanasema kwamba T ni special one, hakuna mtu ambaye anaweza kubreak ile bond ya Tiffah pamoja na Diamond. Wanasema hakuna cha from the distance wala nini, yupo humo toka Ijumaa anatafuta mtoto wa pili. Tena safari hii kapania anataka wa kike aje achukue nafasi ya Tiffah. Ogopa sana watu wanaovaa ngozi ya kondoo. Yaani huyu mwanamke amerudi kwa mara nyingine akitafuta mtoto kwa kasi. Team Zari hawa wanakuambia Tanasha Donna Oketch amerudi kwa kasi ili aweze kupata mtoto mwingine wa kike ili nafasi ya T iweze kuchukuliwa. Wanasema kwani Omarion wa Nigeria wameachana? Wanasema kwamba alikuwa anatumika tu kisela, sasa hivi kashaachwa. Wanasema pale alikuwa anazuga tu, huku ndio anakutaka Zuchu ndio alikuwa kizibo, sasa kaondoka kawai kabla hajaja mwingine tena. Wanasema uongo kaleta tu mwanae jamani, mwacheni kukuza maneno basi. Wanasema huo ni uongo, kaleta tu mwanae jamani, mbona mnakuwa wachonganishi na wanafiki? Wanasema lazima Mama T lazima mtii, maana mmeumbuka, mlimtukana Zari jana, kumbe huyo Tanasha wenu ni mle mle tu, hakuna cha ukrasi wala ushuzi gani. Mnajiona nyinyi ni matawi ya juu, kumbe ni vingwengwe tu. Yaani mjini hapa njaa ni kali sana. Ameamua kuleta mtoto wake ili aweze kupewa matumizi. Wanasema kwani Zari analetaga watoto wa baba kwa babako, mbona mnamtukana kila akileta watoto wake? Wasema sema wewe kiazi sijui wala naona hapa matusi ni mengi kweli kweli. Wasema wewe si ulisema kapeleka mtoto ndio umeulizwa kwani nani kakwambia kapeleka? Aisee, mambo ni moto kweli kweli. Yule ancestor wa Nigeria sikasema co-parenting from a distance, sijui maturity, sijui wati haya kiko wapi. Hao ndo wanafanya hata asijiachie. Hao ndo wanafanya hata asijiachie mwenyewe kwenye co-parenting yao maskini, maana anaogopa vichambo vyao. Sasa subiri vichambo vianze vyetu sisi macho tu, maana Zari wetu anaishi akitukanwa, sisi tunakuja juu tunawavaa. Kona nyie tunamtukana huyu hapa mwanamke wenu, mwambieni ajifundishe kujiheshimu. Wasema ni mdangaji tu huyu Tanasha, maisha yao yanaendeshwa na matahila wa mitandao. Ona sasa anavyojificha ficha maskini, asichekwe. Yote haya asionekane akamwiga Zari cooperating. Wanasubiri kwa hamu wamseme Zari akileta watoto kwamba anajipendekeza kwa Diamond, lakini wao ndo wapumbavu wakubwa. Wanasema kwamba limewashuka sana ise. Haya tuone sasa watasema nini, maana wametoka kumtukana Zari, kumbe bibia anakuja kuombua baadaye. Badala ya kumwambia amtafute shoga yake wakutanishe watoto wao, wako bize kumwelimisha Zari jinsi ya kufanya cooperating. Zari ndio kaonyesha mfano, huyu anaiga, maana kaona kingunge mwenyewe hawezi kuacha mwanae peke yake, sembuse yeye mwenyewe ndio mtoto mmoja na ni mdogo.
Anasema bora Zari tushamzoea anajiachia na baby daddy wake, lakini huyu wa kutaka kufurahisha wana Insta anajificha ficha, ni aibu kubwa sana. Sasa kwa kweli eti leo wanamfunza how to do it. Yeye ndo alioanza issue kama hizi za co-parenting, alafu eti team Tanasha wanajifanya kumfundisha eti aishije. Wanasema kwamba with negative online surroundings the co-parenting between Diamond and his baby mamas are doing it off social media is a good move. Hope they will co-parenting peaceful. Lakini wakiendekeza mitandao ya kijamii watateseka sana. Wanasema kwamba Zari ndio habari yao, bila yeye no news. Kwa hiyo lazima umposti ili waache kusema kuwa asikutane na baby daddy wake akileta watoto wote wale wale. Yaani wanajipendekeza sana. Wanasema sasa waache kumtukana Zari wakati wote ni wale wale. Wanasema negativity will always be off or on social media. Wanasema kwamba they will not stop unless anything related to that stop entertaining them, as they only speak because they know there is someone to answer them. Wanasema kwamba Zari ndio habari, yani wanateseka sana. Waache tu kumsema Zari wakati wao wanafanya hayo hayo. Wanasema kwamba this is so investigative, inaumiza kweli kweli. Anajitahidi sana kujificha ficha ili asionekane ameleta mtoto kwa Diamond na anazagamuliwa bure. Wanasema kwamba si walisema bora yeye alituma tu mtoto, sio kama ambaye anakuja Tanzania na watoto. Sasa huyo ni nani jamani? Yaani ni aibu kubwa sana, naona mie jamani, naona mimi aibu. Wanasema ataumbuka wewe, ngoja wiki hii haishi na walivyomtukana Zari jana, kumbe wangejua ni wale wale tena. Huyo sio co-parenting pekee, amejisikia anatafuta mtoto wa pili wa kike. Wangeacha tu kumtukana Zari, yeye ndio yeye angezalisha hiyo co-parenting na huyu akafuata. Kwa hiyo sasa hivi anaumbuka kwa sababu ya ujinga wake ambao anaufanya. Amejifanya eti kuwa private. Private wapi? Private where? Mwacheni ujinga. Sasa akili yamewakuta, yamewashuka pia. Wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch bana hadi aibu, kanajificha maskini wa Mungu, anaogopa kuonekana yupo, anaogopa kuonekana yuko kwa Diamond kwa sababu watu watamcheka. Ni aibu kubwa sana kiukweli. Na sometimes wewe wanaacha kuongea sana kumtukana Zari eti kwamba Zari hajielewi. Hajielewi kiaje wakati mwanamke wenu Tanasha Donna Oketch ndo hajielewi. Hapa sasa ndo wajue kujifunza kwamba Zari ni mkubwa wa kila kitu, anawazidi kila kitu. Bwana, hizo ni comment za watu. Juu na maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na upload zote ambazo sisi tunapita nazo kusema baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.